Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, ndo kwanza Young Africans ametoka kupoteza mchezo dhidi ya National Al Ahly. Ndo kwanza Young Africans machungu hayajapoa, ndiyo kwanza Young Africans wanatafakari ni kwa namna gani wataweza kurejesha heshima wameoipoteza kule Warabuni. Ndo kwanza Young Africans wanajijenga kuhakikisha kuwa wanarejea katika ubora wao ule ule, lakini hili linatokea tena. Yes, video hii unamwona Delson Aurelio Meli Depu pamoja na Pacome Zouzoua. Yes, Pacome Zouzoua bwana ametoa ya moyoni kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kesho tu pale Dodoma ndipo ambapo wanaenda kucheza. Sasa Pacome Peodoh Zouzoua amezungumza haya, ni kwa mara ya kwanza kwa Pacome Zouzoua kufunguka, lakini ukumbuke tu kwamba Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji pendwa zaidi katika kikosi cha soka cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana katika kikosi cha soka cha Young Africans. So itakushangaza kwa namna ambavyo anayajibu maswali na kauli zake mbalimbali nzuri, zingine zinashangaza, zingine zinashtua, lakini yote na yote tuamini kwamba huyu ni mchezaji wa mpira, anapaswa kujibu kila kitu ndani ya uwanja, sio nje ya uwanja. Kuelekea katika mechi dhidi ya Dodoma, anasema kwamba kwa sasa wana hasira kubwa sana juu ya mechi ambayo walipoteza, walipigwa na kudhalilishwa kule Misri dhidi ya National Al Ahly. So kwao ni donda kubwa sana. Yes, hawasemi kwamba wao ni klabu ya namna gani, kwamba ni wadogo kwa Al Ahly, bali ni hesabu tu ndogo ambazo zilitumiwa na miamba hawa kutoka huko Misri ambao ni Al Ahly, na wao wana namna nyingine ambao wameitengeneza. Wanaamini kwamba kupitia safu ya ushambuliaji Max Nzengeli, Depu, Allan Okello, Mudathir Yahya Abbas, Prince Dube na yeye mwenyewe Pacome Peodoh Zouzoua wameandaa mkakati wao binafsi kuhitaji kutengeneza walipoharibu, yaani wanamhitaji Mwarabu awe mzima au amekufa, wana jambo naye, yaani wanasema tuna story naye na tunahitaji kumwelekeza how we are, yani sisi ni wakina nani, tunataka tupambane naye na tuhakikishe kwamba tunamshusha. We are ready to fight with Al Ahly, wapo tayari kupambana Al Ahly. Kwa hiyo timu hizi za ndani wanafanya kama mazoezi, ila klabu ambao wanacheza nazo ni kama hizi za Wamba National Al Ahly. Anasema Depu ni miongoni mwa wachezaji wenye ubora mkubwa sana, miongoni mwa watu wenye kipaji, lakini pia performance ni nzuri, wana uwezo, wanajua na wanaweza kujitengeneza. So kwa hiki ambacho Young Africans wapo nacho, wanaamini kuwa ni fungu la kupata kwenda kwenye michuano mikubwa zaidi.